And we are here to categorically say hell no to an Ebola quarantine facility in Nanyuki. It is right at our doorstep, it is right in town, and from what we are seeing in the news about Ebola, how is it that the Americans say they don't want to touch this thing, they want to stay away from it? Yet we are the ones who think we are Wakanda, that we are going to step up and fight Ebola. We are saying hell no, take that facility to DRC, take it to where it's needed. Hii Nanyuki tumesema we are going to unite.
Hii maneno ya kuandamana siku ya leo kwa sababu ya Ebola. Tunajua mzuri Ebola is a very contagious disease. Hatuwezi kubali the rest of the world and the rest of Kenya. Iwezekane kuwe tu ni sisi wana Laikipia tutakuja kuwa watu wa kwanza. Watu wenye wanafanya hapa kwa airbase, wenye wanafanya hapa kwa jeshi, they are our brothers, they are our sisters. Tunakaa na wao manyumbani, wanakuja asubuhi, wanarudi jioni. Inawezekanaje tuletewe magonjwa kutoka mbali ikiwa ni sisi tu tutakuja kuwa wakumia kitu ya kwanza? So hiyo tumekataa na tumekataa na tumekataa. Siku ya leo Kenya mzima tusimame na msimamo mmoja, tuseme no quarantine facilities to be having in Kenya. Tumekataa na tumekataa, na hiyo tumekataa na tumekataa.
Tumezunguka, tumetembea, hawa ni wanaraia wote. I think hata unaweza angalia watu wametoka kwa manyumba zao. Leo hakuna mtu anakataa kukuja maandamano, hakuna kitu ya mtu imeharibiwa, hakuna mtu yote ameumia. It's a very very peaceful maandamano, yani peaceful march. Si tunasema tu Ebola tumekataa.
Watoto wetu wanasomea hapo. Leo watoto wetu wataingia shule na hata wakiona hapo na hata kesho na siku ingine. Sasa na wanasomea tu hapa tu. Sasa wakikuja watugonjeshe, hata sisi kama wazazi tutagonjeka. Hiyo tumesema hatutaki Ebola hapa.